Wakulima wa kijiji cha Njoro wilayani Same mkoani Kilimanjaro wameingiwa na hofu ya kukumbwa na baa la njaa baada ya mashamba yao kuvamiwa na tembo na kuharibu mazao yao. Sauda Shimbo na ripoti zaidi.
Hapa nipo katika moja ya shamba la mkulima katika kijiji cha Njoro, ambapo shamba lake kama unavyoona hivi mahindi yameweza kuliwa na tembo. Hofu kubwa kwa sasa walionayo wakulima katika kijiji hiki ni kukumbwa na njaa kufuatia kile ambacho walichokuwa wakikitegemea kupata mazao na kuweza kuendesha maisha yao kimekuwa tofauti.
Wana tabia ya kupita katika mashamba yetu kama binadamu, anakagua, anapita hatua kwa hatua bila kufanya uharibifu mkubwa. Mwisho wa siku akishapitia shamba lako tu, baada ya siku 2 au 3, akishaona mahindi yameshakuwa na hali nzuri ya kufaa kama chakula chake, basi anakuja anafanya uharibifu ambao hautabiriki.
Lakini kwa sasa hivi hatuna imani kwamba haya mazao yatatusaidia tena, kwa sababu matembo huwa yanaingia muda wowote kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wakulima hawa pia wakatoa ombi kwa serikali.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kama inatupatia vifaa ambavyo vinaweza vikatusaidia kama baruti hivi kwenye kulinda, kwa sababu tuna vikundi ambavyo tumeviunda vya ulinzi shirikishi.
Kama inatupatia vifaa
Tunaomba serikali iweze kutusaidia swala hili zima la hawa tembo wanaokuja kuharibu mazao yetu na kukanyaga mashamba na kula mazao ambayo tunayategemea kwa ajili ya mazao yetu ya chakula.
TBC haikuishia hapa, pia iliweza kutafuta uongozi wilaya ya Same kuweza kuzungumzia hatua ambazo wamezichukua katika kusaidia wakulima hawa.
Tumeomba wataalamu wetu wafanye tathmini ya haraka ili sasa zile tathmini ziende wizarani, wale watu waweze kufidiwa, kwa sababu kweli wameathirika kwa kiasi kikubwa, lakini ukweli unabakia pale pale, na hatuwezi kupinga kwamba tumevamia mapitio ya wanyama na wanyama wataendelea tu kupita, na ndio maana sasa tunatafuta mbinu nzuri za kuhakikisha kwamba hawa wanyama wanapita salama kwenda Tarangire na kurudi, kwa maana au kwenda kwenye hifadhi zingine kutoka Mkomazi.
Ni takribani wiki 2 sasa wakulima wamekuwa wakilinda mashamba yao usiku na mchana katika kijiji hiki cha Njoro ili kuhakikisha mazao yao hayaingiliwi na tembo.